Shetani katika mbinu zake za kumfelisha mwanadamu ili asimwabudu Mwenyezi Mungu, kwanza huwa anamtia maradhi. Kwanza huwa anamtia nini? Maradhi. Shetani anaweza akaiharibu mipango yako usiifikie. Kuna wengine umekaa wewe ulitakiwa uwe mfanyabiashara mkubwa ama ulitakiwa uwe kiongozi mkubwa, lakini shetani anaweza akakufanya usifikie malengo yako, akakutoa katika mfanyabiashara mkubwa mpaka ukawa muuza nyanya sokoni. Si maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Angalia Nabii Allah Yusuf alipoota ile ndoto, akamwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Baba yangu, nimeota nyota na mwezi vinanisujudia. Baba yake kwa sababu alikuwa ni mtume, akajua hii ni ishara ya mwanangu kuwa mtume ama kuwa mfalme. Akamwita mwanaye akamwambia, mwanangu, la taksur ruyaka ala ikhwatuka, usiwahadithie ndugu zako hii ndoto. Mzee Yusuf, mzee Yakubu hakuogopa ndugu zake, alichokiogopa ni hiki Mungu alichosema, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Shetani ni adui mkubwa. Na nyinyi nakupeni siri, unapokuwa na mafanikio yako ambayo yanataka kuwa, usipende kuhadithia hadithia. Kuna mtu akipata jambo hapa, yeye anahadithia, bwana, unajua kwamba kuna kaka yangu kule Dar es Salaam ananiambia, ananifanyia mipango aniletee gari kwa ajili ya kufanya biashara. Usihadithie habari zako, kwa sababu hujui unamhadithia ni nani, na anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa ndugu yako, akawa hana ubaya na wewe, akawa ana nia nzuri na wewe, lakini inna shaitana lil insani aduwwun mubin, shetani ni adui wa waziwazi kwa binadamu. Akamwingia ndugu yako akafanyia husda. Wangapi wanakuwaga wana mipango mingi na haitimii? Mtu anakuwa na jambo lake, akitaka kufanywa kitu anaanza kuhadithiwa, mimi nishaletewa posa, nadhani wiki hii nitaolewa. Mtu analeta posa alafu harudi. Usihadithie mafanikio yako, usihadithie jambo lako. Watu si wabaya, lakini shetani anaweza akamwingia mwanadamu akakutia husda, usifanikiwe jambo lako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusuf aliwaambia usihadithie. Yusuf akaona hawa si ndugu zangu, hawa si kaka zangu hawa, nikwambia kuna nini? Akawaambia, shetani akawaingia wale. Shetani alikuwa hataki Yusuf awe mfalme ama awe mtume. Akawaingia mmoja wao akawaambia, uktulu Yusuf au turahuhu ardha, tumuue huyu Yusuf. Mwingine akasema hapana, huyu mdogo wetu tusimuue, tukamtupe kisimani. Wakaenda wakamtupa Yusuf kisimani. Mungu alijalia Yusufu anaokotwa, anauzwa katika nyumba ya mfalme, anakula chakula, anakula mfalme. Shetani akaona hapana, malengo yangu si haya, huyu yuko kwenye tabu, kwa nini anakula chakula cha mfalme? Akamfanyia fitna mpaka asijini ahabu ilayya. Yusuf akafungwa jela. Yusufu aliweza kutoka, Yusufu aliweza kufanikiwa kwa sababu Yusufu ni mtume. Mimi na wewe, shetani akishakuandama unafanikiwa vipi kama sikumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna watu wanakuwa ni wasomi wazuri, mtu anaanza kuwa mzuri, baadaye shetani anamharibia hifadhi yake, mtu inapotea, anashindwa kuhifadhi. Alikuwa wa kwanza darasani, mara kichwa kinaanza kumuuma, mara macho yanakuwa hayaoni, mara mtoto wako kutoka namba ya kwanza mpaka namba ya mwisho. Inna shaitana lil insana aduwwun mubin. Shetani si kwamba ni adui wako katika madhambi tu, shetani ni adui wako hata katika mafanikio yako. Angalia Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa mfalme, lakini alipata mtihani, shetani akaja akamtoa katika kiti, ala kursihi jasadan thumma anab. Nabii Suleimani alikuwa na pete yake ambayo imeandikwa jina la Mwenyezi Mungu. Akitaka kwenda chooni, Nabii Suleimani anaibua, anampa mtu anaishika. Siku hiyo Nabii Suleimani ameingia chooni, shetani Alibadilisha mfano Nabii Suleiman akatoka chooni akachukua pete yake akakaa katika kiti. Nabii Suleiman anatoka chooni anaambia mimi na Suleiman, wewe Suleiman gani? Suleiman yuko mwenyewe. Nabii Suleiman akatolewa kutoka katika nyumba ya kifalme mpaka akawa ni mvua samaki. Shetani, ona shetani anavyo, shetani kaanza kuwapa tabu mitume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Ayubu mtume wa Mungu, shetani kamlaza miaka 18, 17 sana wa huwa ala sariri, miaka 18 yupo katika kitanda. Mimi na wewe ni nani tunusurike na shetani? Ndio maana tunawaambieni, tunawakazania na tunafanya dua, tunatafuta namna za kuwatibia, kwa sababu shetani ni adui wetu. Shetani ni adui wako wewe na mke wako. Shetani kila sehemu yuko. Shetani anafanya maadui wewe na mke wako. Shetani anaweza akakufanyia maadui wewe na ndugu zako. Shetani anaweza akakufanyia maadui wewe na mali yako. Shetani hapendi amuone mwanadamu aliyotamka la ilaha illa Allah anapata mafanikio, ili akutie uadui, ili kila jambo unalofanya lisiende, ili baadaye uone huyu Mungu mimi mbona hanitizami, upate kumwasi Mwenyezi Mungu. Malizia pointi moja ili tupate utaratibu wa dawa, ili tuingie katika dua. Tunafeli katika maisha yetu kwa sababu hatumtangulizi Mwenyezi Mungu. Mungu anasema katika aya moja tu, udhkuruni adhkurkum, udhkuruni adhkurkum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Si kwamba Mungu asinitajeni na mimi nitawataja, nitajeni na mimi nitawaita. Si kwamba ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuja jina lako, bali ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako. Ni wangapi leo katika sisi mtu akishaamka akaenda katika duka lake, kabla ya kufungua duka lake anasema ya Latifu, ya Wahab, ya Razak, ewe mwenye kuruzuku, nafungua duka langu, nafungua kibanda changu, nafungua nyanya zangu, nafungua biashara yangu ya matunda, ewe mwenye kutoa riziki, nafungua Mwenyezi Mungu, nimeweka katika bodaboda yangu, niko katika kijiwe changu, ewe mwenye kutoa riziki, ni asubuhi nataka kwa ajili yako Mungu nifungulie riziki zangu. Ni wangapi katika sisi? Katika 10 labda mmoja. Lakini leo mtu akifungua duka lake ndo kwanza anaweka na mziki. Kwanza mtu anafungua duka lake ndo anaweka na mziki. Mtawakali Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu. Waliofanikiwa wote ni wale waliomtaja Mwenyezi Mungu. Angalia Nabii Allah Yunus, Mwenyezi Mungu anatuambia walau kana Yunus min almusabbihin lalabitha fi batni hatta yaumi yub'athun. Yunus alikaa katika tumbo la samaki, kilichomnusuru nini? Alimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wanajainahu min al-ghammi, Mungu akamtoa. Angalia Nabii Allah Zakaria alipokaa muda mrefu bila kupata mtoto, alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la taj'alni fardan wa anta khairul warithin. Alimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ayubu baada ya kuumwa alimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu, anni masani yadhurri wa anta arhamar rahimin. Watu waliofaulu waliomtaja Mwenyezi Mungu, na Nabii Ibrahimu alimtaja Mwenyezi Mungu, inni askantum biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, kamtaja Mwenyezi Mungu. Mitume wote wamemtaja Mwenyezi Mungu, lakini leo sisi tunafungua biashara zetu bila kumtaja Mwenyezi Mungu, alafu tunalalamika hatuna riziki. Tajeni Mwenyezi Mungu, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yuko radhi kujibu, Allah yuko radhi kuonesha. Qur'ani inatosha kuwa ni muujiza, Qur'ani inatosha kuwa tiba, kama ukijua na ukifanya na ukifata na ukafanya Mungu akawa rafiki yako, basi kila jambo lako wewe litakuwa ni jepesi inshallah. Sema inshallah, sema inshallah, sema inshallah. Ndio maana tunaitana, tunaweka mihadhara hii, kwanza tunakumbushana, lakini tunatumia muda mrefu kumuomba Mwenyezi Mungu. Leo mkiwa pamoja hivi, kila mmoja ana siri yake. Si kwamba sisi ni bora sana, nyinyi ni bora kuliko sisi. Kuna watu wamekaa huko ni bora kuliko sisi. Kuna Mungu anao waja wake katika watu ambao ni bora, ambao hawajulikani. Mungu amewaficha wengine waja wake, wengine hapa wakusema amin. Sisi wote tunapitia migongo yao. Kuna watu katika mhadhara huu mpaka utaisha wanapata nafuu kubwa.
Kuna mtu jana baada ya dua akapiga simu, kalele ndizi katika tumbo hapa alitapika, akafika nyumbani tumbo lilikuwa linamuuma sana. Baadaye kama baada ya lisali moja akapoa, na anasema alikuwa maisha yake yote tumbo linamsumbua. Kaenda hospitali kaambiwa ni vidonda vya tumbo, kaambiwa ni hivi, kaambiwa ni acid, kaambiwa ni nini. Hajapata kupoa takriban miaka 3.